Qala Ibn al-Qayyim rahimahullah, na hapa hili jambo ni muhimu sana, haswa kwa wale ambao wamedumu muda mrefu katika maasi. Kadhalika waingia watu wa uraibu. Mtu asema mimi navuta sigara siwezi kuiwacha bwana. Haya maneno muhimu sana tutakayosoma sasa. Ama atumia marungi yale, sema siwezi kuyawacha, iko njia. Kadhalika anayetumia yale madude, unga ule na nini, Allah tuafu sote na tuongoze sote na ndugu zetu ambao wameingia katika janga kama hili. Iko njia ambayo lau kama utakuwa mkweli katika kuifuata, Allah atakuwafikisha kuachana nayo. Sikiliza maneno ya mwanachuoni Ibn Qayyim rahimahullah asemaje. Qala inma yajidu al-mashaqqata fi tarki al-ma'lufati wal-awaidi man tarakaha lighairi Allah. Hakika si vinginevyo hupata mashaka katika kuacha vile alivyovizoea. Mtu kuacha kile alichokizoea hupata mashaka sana, na kile kitu ambacho amezoea kukifanya hupata mashaka kukiwacha. Yupi huyo? Man tarakaha lighairi Allah, yule ambaye atawacha si kwa ajili ya Allah. Eleweni vizuri. Kwa ikiwa kwa mfano umewacha kuvuta unga kwa sababu upate kazi ya kwenda Saudia, kisha ukaikosa kazi, wewe warejea kwenye unga, hukufanya lillah. Ikiwa ulifanya tu ili kumfurahisha mtu fulani katika jamaa zako, si kwa ajili ya Allah, wallahi ni ngumu sana kubakia sawa sawa, utarudi tu, sababu kuacha kwa ajili ya Allah. Na mimi naamini kuwa mtu akiwacha kwa mfano sigara lillah lillah, na mimi nawajua baadhi ya watu wamewacha lillah, pale pale asema kuanzia sasa atosha maasi, si maasi Allah subhanahu wa ta'ala jambo hili, na wakawacha na wakurudi tena kabisa. Alikuwa mkweli na Allah. Mimi namjua mmoja, Allah yarhamhu, mtu mzima, alikuwa akitumia sigara. Ye mwenyewe anihadithia, asema siku moja anaswali, kulikuwa na mvua, akaingia mtu mvutaji sigara mwenzangu, aingia msikitini, akawa amenyeshewa kidogo na mvua. Wajua mtu akivuta sigara akinyeshewa na mvua yuanuka vibaya sana, yuanuka kushinda beberu la mbuzi, nuka kweli kweli. Sasa akaswali ubavuni mwake, na yeye wavuta sigara asema mmeshindwa kuvuta pumzi. Asema nikawa najiambia kwenye swala, mimi hivi na waudhi watu namna hii mimi, kumbe nikivuta sigara, yani jamaa huudhika wakikaa na mimi namna hii. Wallahi baada hii swala sirejelei tena. Sema pakti kwa mfukoni hapa sigara. Amaliza kuswali asema nilikunja nikaikata kata nikaitupa, na ndio ikawa siku hiyo hapo hapo ndio ikawa mwisho. Kwa nini? Amewacha kwa ajili ya Allah, nisiwaudhi Waislamu wenzangu. Ukiwacha kwa ajili ya Allah utadumu katika kuacha lile jambo lilolizoea kwa ajili ya Allah. Kwani kuna mangapi ambayo tumeyazoea baada ya kujua kuwa ni haramu, haifai kufanya, tumeacha, na mtu akawacha sirejelee tena. Kwa hiyo haifai, haifai, basi na wachana na. Asema amma man tarakaha sadiqan mukhlisan min qalbihi, ama yule ambaye amewacha kwa ikhlas akawa mkweli ndani ya moyo wake, lillah, kwa ajili ya Allah, fa innahu la yajidu fi tarkiha mashaqqa, huyu hapati katika kuacha kile anachokiwacha mashaka. Kuna watu wamewacha kuvuta unga lillah, wallahi hawakwenda kwenye rehab, amebakia nyumbani pale akapata tabu alizozipata mwanzo. Ndio hapo Ibn Qayyim anasema nini, illa fi awwali wahlatin, pale mwanzo peke yake aweza kupata shida. Liyumtahan, ili apewe mtihani. Asadiqun huwa fi tarkiha am kadhibun, ni mkweli katika kuacha ama ni muongo.
Fa in sabara ala tilka almashaqqati qalilan istahalat ladhatan, akiweza kusubiri katika yale mashaka anayoyapata kidogo yale ya mwanzo, basi hubadilika ikawa ni ladha kwake yeye, mpaka yale mashaka yale hubadilika ikawa furaha. Alhamdulillah, Allah ampa furaha katika moyo wake, amewacha lillah. Kwa dhambi ukiiwacha kwa ajili ya Allah, wallahi Allah atakupa tawfiki utaiwacha. Lakini kuwa mkweli na Allah subhanahu wa ta'ala. Usiwache kwa sababu watu wasema uwache. Watu tu wasema basi mimi nawacha kwa ajili ya watu. Wacha kwa ajili ya Allah. Na hii haimaanishi endelea basi, endelea mpaka iwe kwa ajili, ndio uache kwa ajili ya Allah. Saa hii unapojua kuwa ni kosa, uacha kwa ajili ya Allah. Usiwache kwa ajili ya watu, wacha kwa ajili ya Allah. Usiwache kwa ajili ya kazi, wacha kwa ajili ya Allah. Usiwache kwa sababu mkeo anakuambia uache tu, kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ukifanya hivyo kwa uwezo wa Allah utadumu katika misimamo ya kisawasawa. Lillah, mimi nawacha hii, wallahi nawacha leo ndio mwisho wangu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Namuogopa Allah. Katika ilaji kubwa ambayo ni ponyo haina shaka ndani yake ya maradhi ya maasi ni mtu kuwa mkweli na Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe wacha, lakini uache uwe mkweli na Allah subhanahu wa ta'ala. Thania, alkhawfu min su'il khatima, kuogopea mwisho mbaya. Kule kuogopea mwisho mbaya kunakusaidia wewe katika kujiepusha na maasi. Falmu'minu as-sadiqu la budda an yakhafa min su'il khatima wa yahdhara min asbabiha. Mu'min mkweli lazima ataogopa mwisho mbaya na atatahadhari sana kutokamana na sababu zinazompelekea yeye katika kuishia mwisho mbaya. Kwa sababu al-idman al-maasi, mtu kudumu na kuwa ni jambo la kawaida kwake kufanya maasi, ni miongoni mwa sababu zitakazompelekea yeye kuishia vibaya hapa duniani. Wangapi katika watu ambao wameishi katika maasi wakafa katika hayo maasi wanaoishi nayo? Wangapi? Wengine waimba, mshaona nyinyi, msikia mwimbaji fulani amekufa huko apiga gita, apiga gita ndio roho yatolewa pale, ndio ashakufa, aenda kumlekea Mola wake. Jambo lake la mwisho alilofanya mwimbaji apiga gita. Wengine wangapi katika ndugu zetu ambao wamekufa wajidunga sindano, wajidunga sindano ya madawa ya kulevya, overdose waambiwa, amejidunga imepita kiwango, mara huyo ndio amelala kabisa, amki tena, ashafariki mpaka siku ya kiyama. Sasa hili jambo ukiliweka mbele ya macho yako kuwa yawezekana kuwa haya maasi ninayoyafanya ikawa ndio mwisho wangu huu, ikawa mwisho mbaya, huwezi kukaribia hili jambo. Qala Allah Ta'ala an Yusuf alayhi salam, tawaffani musliman wa alhiqni bis-salihin. Mtume wa Allah amuomba Allah amfishe katika Uislamu, tawaffani musliman wa alhiqni bis-salihin. وبكى سفيان الثوري رحمه الله ليلة حتى الصباح. Usiku mmoja Sufyan ath-Thawri rahimahullah alilia kuanzia usiku mpaka asubuhi ikapambauka, alia. Falamma saaluhu qal, walipomuuliza kwa nini, akasema inma abki khawfa su'il khatima, mimi nalia kwa sababu naogopa isije nikapata mwisho mbaya. Huyu mwema alia namna hiyo. Sufyan ath-Thawri imam min a'immat al-hadith, ni mtu wa khairi, ni mtu wa ibada, ni mtu wa ilmu, na juu yake ajiogopea nafsi yake kutokamana na mwisho mbaya. Kwa hiyo yule anayefanya maasi ya mimbabi aula, akiogopa su'ul khatima, amali zake zitatengenea. قال الإمام البربهاري رحمه الله تعالى: Wa'lam annahu yanbaghi lil'abdi an tashabahu al-mashaqqatu abadan, afwan, an tashabahu ash-shafaqatu abadan. Wa'lam annahu yanbaghi lil'abdi an tashabahu ash-shafaqatu abadan, yani al-khawf. Jua kuwa yatakikana au yampasa mja awe daima katika hofu, yani yasuhubiana hofu na yeye katika maisha yake. Li'annahu la yadri ala ma yamut, kwa sababu hajui atakufia vipi, atakufia katika Uislamu ama atakufia katika jambo gani. Wabima yukhtamu lahu, na hajui atakhitimishiwa na hitimisho gani. Wa ala ma yalqa Allah azza wa jalla, na atakutana na lipi kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa in amila kulla amalin min alkhair, hata akifanya kila amali ya khairi, pamoja na kuwa yafanya khairi, atakikana aogope sana su'ul khatima. Wal khawfu min su'il khatima lahu nataijuhu alkathira, na mtu kuwa na hofu na mwisho mbaya ina natija nyingi sana nzuri. Fahuwa yadfa'u almar'a litaslimi lillahi watawajjuhi lahu biddu'a, mtu akiingiwa na hofu kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika na kuogopa mwisho mbaya, itamsukuma yeye katika kujisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala kwa dua. Amuombe sana Allah kuwa abakie na adumu katika imani mpaka atakapoondoka. Ndio kuona Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa daima akisema ya muqallib alqulub thabbit qalbi ala dinik. وهو يدعو للاجتهاد في الطاعة وزيادة الاستقامة والصلاح وخوف التراجع والنكوص. كذلك kuogopa mwisho mbaya humlingania mtu katika kujitahidi katika taa na kuzidi katika istiqama yake, katika msimamo ya sawa yake na kutengenea. Kadhalika yampelekea kuwa na hofu kutokamana na kurudi nyuma, aogopa asije karudi nyuma. Hizi zote na nyinginezo nyingi ni katika natija nzuri zinazotokamana na mtu kuogopa mwisho mbaya. Kwa mtu kuogopa mwisho mbaya yampelekea yeye katika hizi natija nyingi nzuri na kumfanya abakie katika misimamo ya kisawasawa. Kuna sababu nyingine amezitaja, insha Allah taala, Allah akituwezesha tutajaribu kuzimalizia katika kikao kitakachokuja. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.